Je, Mungu anajali maisha ya kijana? Katika kipindi kilichopita nilizungumzia kwamba Mungu alijali upweke wa Adamu. Katika kipindi hiki cha pili nataka kuzungumza na wewe kwamba Mungu anataka ufurahie ujana wako. Tutasoma andiko katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 11 mstari wa 9. Wewe kijana uufurahie ujana wako na moyo wako huchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia katika habari hii au katika ujumbe huu. Jambo la kwanza, ona uzuri na faida za kuwa kijana. Ni muhimu sana katika maisha yako kutambua kwamba ujana sio tatizo. Kuna watu wengi wanaochukulia ujana kama ni tatizo, lakini nataka ufahamu kwamba ni kipindi maalumu ambacho Mungu amekiweka kuanzia utoto uje ujana uje utu uzima. Kwa hiyo kipindi hiki kina kusudi maalum na Mungu. Na Mungu tulichojifunza ni kwamba alifanya kazi na Adamu akiwa kijana, akampa majukumu mengi tu, wala hakusubiri aoe. Kwa hiyo inatuonyesha wazi kwamba Mungu ana mpango maalum na wewe kuwa kijana. Ni kipindi maalum unachotakiwa ukitumie vizuri. Mimi nimemtumikia Mungu. Mungu aliniita nikiwa mtoto na nikamtumikia katika ujana. Na kuna watu wengi walikuwa wananiambia mbona huoi, na nilikuwa nawapa swali moja tu kwamba hivi Mungu aliponipa huduma hii hakuona watu waliooa? Kwa nini alinipa huduma hii nikiwa bado kijana? Alikuwa na sababu maalum. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako pia kutambua hili. Mungu anataka ujana wako uheshimiwe. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza 4:12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Tunachojifunza hapa ni kwamba Paulo anamuasa pia Timotheo kwamba usikubali mtu yoyote adharau ujana wako. Jitahidi uheshimike. Lakini pia sio tu kwamba anamwambia usidharauliwe, anamwambia vitu vya msingi ambavyo akivizingatia ujana wake hautapoteza heshima yake. Maana unaweza pia ukajikuta kwamba maisha yako ya ujana yanakufanya kwamba udharauliwe. Anamwambia kwamba uwe mfano wa kuigwa katika mambo mbalimbali ili uweze kuheshimika kama kijana. Anasema kwamba katika kuongea kwako, hebu jaribu kutumia lugha yenye staha, lugha yenye heshima, epuka maneno ya mitaani ambayo ni ya matusi ili ujana wako uheshimike. Mwenendo wako, kwamba namna yako ya tabia, unavyoishi na watu, salimia watu. Unaweza kuona kabisa msichana anaomba sana Mungu, anafunga na kuomba Mungu ampe mwenzi wa maisha, lakini hasalimii watu, anapita watu tu. Anashindwa kuelewa kwamba hakuna mtu ataoa bila kuuliza watu. Kila mtu anayeoa au anayeolewa, kuna watu fulani watarecommend, kuna watu fulani watatoa mapendekezo yao kuhusu mtu husika. Kwa unapokuwa mtu ambaye hujali watu kwa sababu tu unaona ni watu wazima ambao hawezi kukuoa, unapoteza sifa ya kile ambacho pia unakiomba kwa muda mrefu. Lakini anasema pia katika upendo, kupenda kwako kuwe kuna heshima, kuna kuheshimiana, pamoja na kwamba upendo unahitajika, lakini kuna mipaka ulioiweka kati yako na watu wa jinsi nyingine. Imani yako pia na usafi au chastity. Maana yake ni nini? Ni kwamba uwe ni mtu ambaye unajilinda na pornography, unajilinda na mambo ya punyeto, masturbation, unaepuka vitu hivyo hata kama mwili unadai hivyo, kwa sababu miili yetu ni ya ajabu sana Mungu alivyoiumba. Jinsi unavyojizuia kwenye jambo fulani, baada ya muda fulani mwili unaitikia, unafuata kile ambacho umeamua kwenye akili yako. Lakini ukijiachia ukatazama kila unachokiona mbele yako, kila kitu unasikiliza, kila kitu unaangalia, kwa vyovyote vile utashangaa unafanya mambo mengi usiyoyataka. Lakini ukitaka tu kujicondition, ukaamua kwamba uishi katika namna ya kumpendeza Mungu na namna ya kujiheshimu, tayari mwili unafuata kile ambacho umeamua. Wewe hutaongozwa na hisia tena, bali utaongozwa na akili yako. Lakini pia uzuri wa ujana ni nguvu. Ujana ni nguvu, muda, una muda wa kutosha kufanya mambo mbalimbali, wewe huna majukumu mengi bado, una uhuru wa kuchagua, kwa una nafasi kubwa ya kufanya mambo mbalimbali. Mithali 20 mstari wa 29 anatuambia fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kijana katika maandiko hajazungumziwa kama mtu ambaye ni tatizo. Hajazungumziwa kama mtu ambaye yeye hana vigezo kama watu wazima. Ana uzuri wake ambao watu wazima hawana. Fahari yake ni nguvu zake. Anaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu ana nguvu. Lakini wazee nao pia wanahitajika kukubali uzee wao, kukubali kwamba wameingia kwenye utu uzima. Heshima yao sasa iko kwenye mvi.
Hakuna ulazima wowote wa kutafuta rangi ya kuondoa mvi zisionekane kama mtu kweli naye anajikubali kama ameingia kwenye utu uzima. Kwa sababu maandiko yanatuonyesha kwamba ujana una heshima zake, utu uzima na una heshima zake. Tunaona jinsi ambavyo Mungu aliwatumia vijana. Daudi alipomuua Goliati alikuwa ni kijana mdogo, lakini aliweza kufanya mambo makubwa yakaleta heshima kubwa katika taifa. Lakini tunaona pia Bwana Yesu kwamba amefanya kazi kubwa akiwa kijana. Mungu hakushindwa kumfanya Yesu afikishe miaka mingi sana awe mtu mzima, lakini Yesu amefanya kazi kubwa ndani ya miaka 3.5 katika miaka ya 30. Hii inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anawatambua vijana na anataka kuwatumia kwa mambo makubwa katika maisha yao. Lakini jambo jingine, uwe na maono. Unatakiwa uwe na picha kubwa ya mbeleni kwamba huko mbele utakuwa vipi na utakwenda wapi. Matendo 2:17 anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo wakati wazee wakiota ndoto, vijana wao wanaona maono. Vijana wana muda wa kutosha ambao unapaswa kuwa na picha ya miaka mingi mbele. Lazima uone miaka 10, 20, 30 mbele utakuwaje. Usipokuwa na focus, usipokuwa na mtazamo huo, utakuwa unafanya mambo mengi kwa ajili ya sasa tu. Hutawekeza, hutafanya mambo ya maana kwa ajili ya maisha yako kwa sababu wewe uko narrow minded. Unatakiwa uwe na mtazamo mpana. Hivyo jiwekee malengo katika maisha yako. Kwamba mimi kabla ya kuoa nina mambo ya msingi ninayopaswa kuyafanya. Sio kutafuta mahari tu, sio kuandaa harusi, bali ndani ya muda huu ambao ni kijana sijaoa au sijaolewa, mambo gani niyaandae ambayo nitakapoingia kwenye majukumu ya familia pengine sitaweza kuyafanya. Ni muhimu sana kuwa na mtazamo kama huo. Nakumbuka mimi, maana hata watu wazima pia hata walioko kwenye ndoa nao wanapaswa kuwa na malengo pia na deadline kwamba jambo hili nataka nilitimize kabla ya muda fulani. Nakumbuka nilipooa niliwaza kwamba mimi nahitaji kwamba kabla mtoto wangu hajamaliza shule, kwanza hajamaliza shule ya msingi, nihakikishe nimejenga nyumba tayari. Lakini pia nikasema kabla sijafikisha miaka 40 niwe nimesoma mpaka shahada ya uzamivu au shahada ya udaktari. Na haya mambo yalinipa mwongozo mzuri wa kuacha mengine kwanza na kuyasitisha ili nitimize ndoto hiyo, na nikaweza. Kwa hiyo si vizuri ukawa ni mtu ambaye unaandaa harusi, na watu sio harusi tu, wengine wanaandaa harusi kwa ajili ya kufurahisha watu, kwa ajili ya kuwavutia, kuwaonyesha watu kwamba yeye ana uwezo. Mimi ninawaambia watu mara nyingi kwamba hivi watu wakiona kwenye harusi yako kuna magari 20 wakati wanajua wazi huna hata baskeli, itakusaidia nini? Fanya mambo ambayo yanaendana na wewe na yenye faida kwako. Ukisoma hata Ufunuo wa Yohana 21:2 anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bibi harusi amepambwa kwa ajili ya mumewe, sio kwa ajili ya waalikwa. Lakini mambo mengi tunayoyafanya mara nyingi tunawaza watu watatuonaje. Matokeo yake unaingia kwenye madeni, unaingia kwenye pressure, unaingia kwenye majuto, unaingia kwenye umaskini kwa sababu ya kutaka kuwapendeza watu ambao baada ya kula chakula siku hiyo hawana mpango wowote wa kuwafuatilia kwamba mmeamkaje. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kuhakikisha kwamba una malengo maalum. Lakini jambo jingine la mwisho kwa kipengele cha siku ya leo, jifunze kujilinda. Uwe tayari kuwajibika kwa ajili ya maamuzi mabaya unayoyafanya. Uwe tayari kwa ajili ya consequences. Yaani kila unachokifanya katika dunia hii ujipime na utambue kitakuwa na matokeo mazuri au mabaya. Uchaguzi wote unaofanya, Biblia inatuambia nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima uwe hai wewe na watoto wako au na uzao wako. Kwa hiyo katika maisha yetu Mungu ametuwekea mbele yetu, ametupa utashi. Kwa hiyo wewe ndio unayechagua aina ya maisha unayotaka kuwa nayo, wala sio Mungu. Wewe ndio unayechagua uishi na nani, wala sio Mungu, wala usije ukamlaumu Mungu. Mungu hajawahi kumlazimisha mtu amuoe fulani wala aolewe na fulani. Ila watu wengi wanapoingia kwenye changamoto wanaanza kumlalamikia Mungu badala ya kuomba rehema kwamba mimi ndiye niliyefanya makosa, maana watu wengi walishanionya sikuwasikiliza. Kwa hiyo Biblia inasema ujue Mungu atakuleta hukumuni. Pamoja na kufurahia ujana wako, una mipaka uliowekewa. Zingatia mipaka hiyo ili uweze kufurahia ujana wako. Na ndio maana Mwanzo 39:7 hadi 9 anasema, ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Yusufu hapa, si kwamba Yusufu hakuwa na hisia, si kwamba Yusufu katika mwili hakumtamani, pengine hakuona kama ule mwanamke anapendeza, anavutia, lakini alijiwekea boundaries. Lazima katika maisha yako jiwekee boundaries, na boundaries unaanza kuziweka katika mahusiano ya kawaida ya kuongea ukiwa na watu wa jinsi nyingine. Uhakikishe nidhamu inakuwepo, uepuke mizaha ambayo inaweza ikampelekea mwingine kukutafsiri kwamba unamtaka kimapenzi na matokeo yake akakuwekea mitego mbalimbali. Yusufu aliweza kushinda kwa sababu kwanza aliheshimu nafasi aliyopewa kwamba mimi ni nani nimkosee bwana wangu aliyeniweka katika nafasi hii. Lakini pia alikuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu itakusaidia usiufate mwili bali umfate Mungu, kwa sababu unajua kuna siku utawajibika mbele za Mungu. Lakini pia unajua wewe ni mtu wa kutengeneza tabia ambayo itakusaidia watu usiwe na ushuhuda mbaya utakao kuvurugia katika ndoto zako za mbeleni.